Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Hallelujah. I am Elder Kaiseman E. Sims,
Ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are of Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 6 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 6 ya somo letu.
Be a man.
Uwe mwanaume, ukawe mwanaume.
Be a man. Hallelujah.
Haleluya.
Turn your Bibles to 1 Peter
Tugeuze Biblia zetu kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3
chapter 3, verse 7 through 10, verse 7 through 15.
mstari wa 7 mpaka 15.
And I like to expound on these scriptures.
Taelezea tu, tutasoma kwa muda wako.
Hallelujah. Where it says, likewise, husbands, dwell with your wives, hallelujah, according to knowledge. Say that, please.
Kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili,
Giving honor to the wife as the weaker vessel.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Giving honor to your wife, to the woman that you love, as the weaker vessel.
Ukampa heshima mke wako kama kiumbe kilicho kidhaifu.
You the man, you the head of the home.
Wewe ndio mwanaume kiongozi wa nyumba, ndio una misuli.
You got the muscles. Amen. You the leader.
Haleluya.
God give you rule over the home.
Ndio kiongozi. Mungu amekupa uongozi juu ya nyumba yako.
Treat her as the weaker vessel.
Mchukulie kama kiumbe kilichokuwa kidhaifu. Sio kwamba ni mjinga, ni dhaifu.
No punching bag.
Sio kwamba wakupiga ngumi, kufanyia mazoezi ya kupiga ngumi.
No tunnel that you can scream down on.
Sio kwamba yeye ndio wakupigia kelele.
But somebody that you can treat as the weaker, that you can love. Hallelujah.
Mtu ambaye unaweza ukampenda, ukamchukulia kama kitu kilichokuwa ua lililokuwa, yani nguvu yako itumie kumlinda yeye, kumtunza yeye.
Her strength is limited. Be tender with her.
Kuwa na upole na utaratibu naye.
It's times that you, when it comes to, you may even have a heated discussion.
Kuna wakati mnaweza kuwa mna mbishano fulani, kuna mahali hamjaelewana.
But it ain't something that, hey, I'm going to divorce you. I'm out of here.
Sio eti ndio sababu eti naondoka na kuacha.
See, when you were single
Ulipokuwa uko peke yako,
and you were shacking with somebody, you were living with somebody,
ulipokuwa ukizunguka zunguka na watu mbalimbali, ukiishi na watu mbalimbali wengine,
the easiest thing for you to say, well, you know what? You made me mad. I'm upset. I'm leaving. This is over with.
ilikuwa rahisi kusema umeniudhi naondoka.
There's no commitment.
Kulikuwa hakuna kifungo chochote, agano lolote.
You're not bound by the natural law. You're not bound by God's law.
Na wakati huo hata sheria za Mungu, sheria za nchi hazimfungi mtu ambaye alikuwa anaishi na mtu kienyeji, watu wakiamua kuachana kwa hiyo.
And people go their separate ways. But when marriage is involved,
Lakini sema kama ni ndoa,
is what bounds you is not by, hallelujah, the vows in which you make to the preacher,
kinachowafunga sio tu kile kiapo mnachosema mbele ya mchungaji,
the vows that you make before many witnesses of family,
bali kiapo mlichochukua mbele za mashahidi wengi, ndugu zenu na familia,
but the vow that you made to one another but before God.
bali kiapo mlichosema mbele ya kile, mkiambiana kiapo kile mbele za Mungu.
Amen. Give honor to the wife as the weaker vessel. Say that again, please.
Heshimu mke wako kama kiumbe kilichokuwa kidhaifu.
That you both may be heirs of, hallelujah, unto God, the grace of life.
Haleluya, ili wote mkawe warithi wa kupokea ile haleluya neema ya uzima,
That your prayers, whatever you and your wife pray for, won't be hindered.
ili maombi yenu yasiweze kuzuiliwa.
That God will, hallelujah, that will not only bless you as saints, hallelujah, that when it comes down to eternal life, but your prayers do not be hindered because of the good communication that you have for one another.
Ili maombi yenu yasizuiliwe kutokana na mnavyozungumza wenyewe kwa wenyewe kwa heshima na kwa kuheshimiana na kujali na kwa upendo.
Brothers, I just want to let you know that to communicate and to do good is pleasing to God.
Ndugu zangu watu wa Mungu, ninaomba niseme kuwasiliana kwa utaratibu na kwa upendo inampendeza Mungu sana.
And here in 1 Peter 3:8, he says, to be all of one mind, having compassion for one another, loving as brethren, you and your wife. Amen. Be pitiful. Be courteous. Read that. Read that.
Wewe na haleluya 3:8.
Read 3 and 8.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
For you and your wife to be on one accord.
Wewe na mke wako mkawe na nia moja.
That's what God wants the church, his body, to be on one accord with With, hallelujah, with one another.
Ndivyo ambavyo Kristo anataka kanisa lake liwe, tuwe nia moja, muunganike na umoja.
To be unified. And that's how it should be in the home.
Ndivyo inavyopaswa iwe katika nyumba.
Amen.
Amen.
To be of one mind,
Mkiwa na nia moja,
having the same thoughts, be on one accord with your bills, be on one accord with your activities, being on one accord with your needs in the home, being on one accord with the love that you have one for another.
nia moja, mahitaji ya nyumbani, shughuli zenu za kila siku, mahitaji ya pale nyumbani, majukumu, katika upendo mmoja baada ya mwingine, pamoja na mwingine, mtu na mume mke wake.
Amen. Loving as not just husband and wife, but it said love as brethren.
Mkipendana kama mume na mke, na pia mkipendana kama ndugu,
Love as brothers and sisters in the Lord.
mkipendana kama dada na kaka katika Bwana, mkiwa wasikitivu, mkiwa na heshima, mnaheshimiana.
Being pitiful. Being courteous. Amen. Open the door for your wife when she goes out the door.
Mke wako akiwa anatoka mlangoni, mnatembea, mfungulie mlango apite.
Open the door of the car for your wife to allow her to get in.
Fungulia mlango wa gari mke wako aingie kwenye gari.
Carry her bags.
Beba mifuko yake, saa nyingine msaidie.
Amen. Don't let heavy loads be on her.
Usimruhusu anabeba mizigo mizito eti wewe unatembea umeweka kifua mbele.
Like she's some kind of pack mule or some kind of camel that she got to carry everything.
Kama yeye ni ngamia wako kubeba mizigo au punda kubeba mizigo, ni kitu cha aibu sana mbele za Bwana.
Remember, treat your wife as the weaker vessel.
Kumbuka neno limesema umchukulie kama kiumbe kilichokuwa dhaifu.
Amen.
Amen. Unakuwa unatii neno la Mungu.
That's what you call being courteous.
Achana na wanadamu wa kucheke. Hiyo ndio inaitwa unamtendea heshima.
You're being respectful.
Unakuwa unamtendea heshima. Ni mwanaume mwenye heshima.
And just what? You're being an example to those that don't do it.
Unakuwa ni mfano kwa wale ambao hawatendi hivyo, na vijana wako pia, and the sons too.
And the ones that see it, they see that, you know what, you're teaching them at the same time, but at the same time, they know that you are a courteous man.
Amen. Wenyewe ambao hawajui wanakuona wanasema huyu mwanaume ana heshima.
In my time, when I came up, they would say, well, that's a gentleman.
Sio mjinga, utaheshimiwa sana. Watu huku wanasema huyu ni gentleman.
And when others see you treating a woman with respect or treating your wife with respect, it puts them on notice that that's what they should be doing.
Wengine wakikuona unaenenda na mke wako kwa jinsi hiyo, inawakumbusha hivi ndio unapaswa kuenenda. Acha ujinga wa mtaani unaoendelea.
You ever been on a job where people hate you, then all of a sudden they start saying, praise the Lord, God is good, hallelujah.
Umeshaona watu kazini walikuwa wanakuchukia, lakini ghafla wanaanza kuja, Bwana Yesu asifiwe,
Because they see Christ in you.
kwa sababu wanamuona Kristo aliye ndani yako.
They see the spirit that you carry of Christ.
Wanaona roho ya Kristo unayobeba ndani yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You being an example even on your job of how they should act as a man.
Hallelujah. Unakuwa ni mfano hata kazini kwa jinsi wanaopaswa kuenenda.
How they should carry themselves as a man.
Wanaopaswa kuenenda
How they should carry themselves as a woman of God.
kama wanaume wanaomheshimu Kristo, au kama wewe ni mama unasikiliza, mwanamke anayemheshimu Kristo.
Praise God. These attributes that the Word of God is describing is what we should use in our marriage to make it successful.
Haya mambo yanayofundishwa hapa ndio tunayopaswa kuenenda, ndoa zetu zikafanikiwe,
And that it will flourish before the Lord.
ndoa zetu zikaneemeke, zikakue vizuri mbele za Bwana,
That your desires and your prayers with you and your wife and your children be not hindered.
ili maombi yenu yasizuiliwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Say that, please.
Maombi yenu na mke wako yasizuiliwe.
Amen.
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 Number 9, it said not to render with you and your wife. Man, don't render evil for evil.
Wewe na mke wako, tumeambiwa mstari wa 9 hapa, watu wasiolipa baya kwa baya.
You cannot make nobody love you.
Huwezi kumlazimisha mtu yeyote kukupenda.
And there's been situations in a relationship where the wife has just been evil to the man.
Tumeona kabisa kwenye hali katika ndoa, mke amekuwa ni muovu kabisa kwa mume wake,
Evil to the point that, hallelujah, that doing things secretly.
kiasi kwamba amekuwa muovu, anafanya vitu kwa siri,
Maybe even having another man, hallelujah, committing adultery.
anakuwa na mwanamume mwingine nje, amefanya uzinzi,
Being combative.
anakuwa ni mgomvi mwenye kupigana, apiki vyakula vyake tena,
Not cooking his meals. Not being intimate with him.
hampi tendo la ndoa tena,
And always, hallelujah, coming home late or coming when, showing up when she want to show up.
au anakuja anapotaka, anatoka kazini usiku ajieleze.
And ain't nothing that the man does is right.
Hakuna mwanaume anachofanya ambacho ni chema, hasa waliookoka wanaonewa sana katika hili.
That's what happened when the enemy, hallelujah, that's what happened when the enemy infiltrates a marriage and corrupt, hallelujah, that union between that man and that woman, hallelujah.
And to the point that the woman, hallelujah, don't want to be with him anymore. She had already made in her mind that she's gone before she left.
Unaona hapa ni mwanamke ambaye tayari ameshaamua, yani alishaondoka kabla hata hajafunga mizigo, alishaamua mimi hii ndoa basi.
Likewise, the man making commitments to a strange woman. The Bible speaks against strange women that will come in to entice the man. Oh, hallelujah.
Unakuta mwanaume tayari ameshaweka ahadi na mwanamke mwingine huko nje, mwanamke asiyejulikana, mwanamke wa nje. Ndio neno la Mungu limesema tujihadhari na wanawake waliokuwa sio, yani wasioeleweka.
And she may have a husband.
Na ukute yeye mwenyewe naye ana mume wake. Ni ubaya, uchafu wa hali ya juu.
The Bible give example of a woman, hallelujah, husband that went away, and she said, my bed is made, hallelujah, and I wear my clothes, the perfume that I wear smells good, and you're welcome to come tonight. But God say that bed is the gateway to hell.
Unaona neno la Mungu limeandika mahali na maamini kwenye Mithali kama sikosei. Huyu mwanamke anasema njoo, nina manukato, nimetayarisha chumba changu vizuri, mume wangu yuko safari. Neno la Mungu limesema kitanda cha mwanamke wa jinsi hiyo ni mlango wa kuzimu.
And the Bible give an example of how the man is, he allow himself to be enticed, and he come like an animal in heat, and God say he will be cast into hell.
Na neno la Mungu linasema mwanaume anayekuja kwenye nyumba ya jinsi hiyo, kitanda cha jinsi hiyo, mwanamke wa jinsi hiyo, kama mwanaume mnyama aliyekuwa kwenye moto wa kukutana na jike, anasema atatupwa kwenye moto wa JEHANAMU.
Remember, brother, if you lay down with fleas, if you lay down with a dog, you can get up with fleas.
Kuna usemi huku tunasema, kupenda kusema ndugu yangu, tunasema hivi, ukilala karibu na mbwa lazima utabeba kupe zao.
And if you lay down with a harlot, amen, hallelujah, you become one with that harlot, and whatever that spirit that harlot carry, you carrying it too.
Tunasema katika kutokana na neno la Mungu, ukilala na malaya utabeba mapepo yote aliyoyabeba, utayavaa.
And God do not dwell in no unclean temple.
Na tunajua Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya hekalu lililokuwa chafu.
You claim to be saved.
Unasema umeokoka, unasema una Roho Mtakatifu, unasema una Roho wa Mungu ndani yako, Mungu hayuko na wewe tena.
You say you got the Holy Ghost. You say you got Spirit of God in you. God is no longer with you if you gone a horn, because you left your first love.
Usijidanganye. Kama unaenda kutafuta malaya, anza upya kazi yako. Umeacha upendo wako wa mwanzo, anza upya kazi na Mungu.
Amen. And God will hold you accountable for leaving him.
Mungu atakuuliza maswali magumu, atakulaumu kwa kumwacha Mungu.
Amen.
Kwa nini umemwacha?
Amen.
Atakuuliza. Haleluya.
Not to render evil for evil,
Usilipane mabaya kwa mabaya
but hallelujah, to do good, and to hallelujah, not to bring about railing for railing.
au laumu kwa laumu.
We talked about that, not to get in a whole lot of confrontation, but contrary-wise blessing.
Tumesema tusiwe na ugomvi usiokuwa na sababu,
You want to bless one another.
bali wenye kubariki.
Bless your wife.
Bariki mke wako, bariki watoto wako, bariki hata wageni, bariki wanaokutendea mema.
Bless your children. Bless the stranger. Bless those that do good to you.
Uwe ni mtu wa hivyo
Amen. That you may inherit a blessing.
ili uweze kurithi baraka.
Number 10.
Namba 10,
Hallelujah. If you want to, hallelujah, have long life
ukitaka uwe na maisha marefu na kuona siku njema, uzuie ulimi wako usinene mabaya,
and see good days, keep your tongue from speaking evil, and that your lips speak no gall.
na midomo yako isiseme hila.
Amen. Resist evil and do good,
Yaani pambana na ubaya, pinga ubaya, utende mema, useme amani siku zote, uitafute sana.
and to always speak peace. In verse 12, read verse 12, please.
12, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ujuu ya watenda mabaya.
Amen. For the eyes of the Lord are over the righteous, and his ears are always open to their prayers, but the face of the Lord is against them that do evil. And who will hurt you? Who will harm you if you are one that do good? Amen.
Amen.
But if you suffer, hallelujah, I want you to read 14 and 15.
14 na 15, bali mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
But if you, hallelujah, go ahead, continue.
15. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Amen. 14. But if you suffer for righteousness, happy are ye. Hallelujah. And be not afraid of their terror, neither their trouble. There's a whole lot of women in their marriage and their relationship. They're afraid of the terror and the trouble that's in their marriage. But God said, don't be afraid. Hallelujah. If you suffer for righteousness, happy are ye. You said, well, how can I be happy? If God be for you, who could be against you? And the Lord is my light and my salvation. Whom shall I be afraid?
Kuna wanawake wengi wanaishi kwa hofu kwenye ndoa zao, lakini neno la Mungu linakwambia usiogope, usiwe na hofu.
Who shall I fear?
Unaweza ukaniuliza, nitakuwaje sina hofu wakati mwanaume ananitishia uhai? Neno la Mungu linasema, neno la Bwana, haleluya, jina la Bwana Yesu ndio ngao yako na uzima wako. Wewe simamia mema, tenda mema, piga maombi, saa ya maombi, nyenyekea kwa mume wako, unajitengenezea njia ya kwenda mbinguni, na itafika wakati Mungu atanyoosha huyo mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya. Au kama ni mwanaume unapitia magumu hayo, tumia njia hiyo.
That man, hallelujah, that woman whose husband is treating her like a dog, that's abusing the situation, but she's steady keeping house, she's steady cleaning,
Unaona mwanamke ambaye mume wake anamtendea maovu, lakini anafanya kazi, anatunza nyumba, anakuwa mwombaji, anamwamini Mungu amtendee mabadiliko.
she's steady working, she's taking care of home, she's being prayerful, she believing God for a miracle. Keep believing God for a miracle.
Endelea kumwamini Bwana kwa mabadiliko.
Hallelujah.
Anatunza nyumba yake, anapika chakula.
I was once young, but now I'm old.
Nilikuwaga mkijana, sasa nimekuwa mzee.
I never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread.
Sijamuona mwenye haki akiachwa, wala mtoto wake akiomba chakula.
God will take care of you.
Mungu atakutunza.
If God have to put him in the ground to give you a fresh start, God is able.
Mungu ikibidi amzike ardhini, akupe mwanzo mpya, atamzika. Mungu anaweza.
You don't want to see it, but Apostle Paul, the man of God, said, I wish that they that trouble you be cut off.
Hutaki kuona afe, lakini mtumishi wa Mungu alishasema, alisema mtumishi Paulo, ninatumai, ninategemea yule ambaye anakuletea shida akatiliwe mbali, azikwe.
Hallelujah. He was witnessing to a man, and the devil come up to try to discourage the man.
Alikuwa anamshuhudia mtu. Shetani akaja kutumia mtu kumkatisha tamaa huyo anayemshuhudia.
Apostle Paul put blindness on him for a season.
Mtumishi Paulo alimwekea upofu kwa muda.
It's people that came to the Apostle Peter, hallelujah, and lied to the Holy Ghost.
Kuna watu walikuja kwa Petro, wakaja kumdanganya Roho Mtakatifu.
Him and his wife, and God put him in the ground.
Mtu na mke wake, Mungu aliwaweka chini ya ardhi.
That's New Testament.
Hilo ni agano jipya,
That they be cut off that trouble you.
kwamba wakatiliwe mbali wanaokutesa,
But you keep doing good.
ila wewe endelea kutenda mema, usimwombee mabaya, endelea kumjibu mabaya kwa mema, endelea kufanya vitu kwa njia ya Bwana.
You keep trying to overcome evil with good. You keep doing things the Lord's way. And God will heap fire, coals of fire on their head for the evil that they do to you.
Mungu atawawekea makaa ya moto juu ya vichwa vyao kwa maovu wanayokutendea, kwa maana ni kitu chema cha haki.
For it's a righteous thing to contend with them that should trouble you.
Bwana anasema atapambana na wapambanao na wewe.
Amen.
Amen.
God will get them.
Bwana atakutana nao, atawakamata tu.
Hallelujah. They on God's hit list.
Wako kwenye list tunaita hit list. Kuna black list ya Bwana Yesu.
Unless they repent. Unless they repent.
Wasipotubu wako kwenye list ya kuadhibiwa.
And so many husbands that were in and that are in this boat,
Waume wengi wako katika kwenye merikebu ya jinsi hiyo,
they got out of the abuse in the family towards their wife and their children by believing in the Lord, by repenting unto the Lord.
wametoka katika kutesa familia, mke wake na watoto, kwa kumwamini Bwana. Walitoka kwenye hiyo kifungo. Yaani ni kifungo, ni pepo ya kuelekea kuzimu.
Some are pastors today.
Wamefunguliwa, leo ni wachungaji, wanapenda wake zao na watoto wao.
Oh, praise the Lord.
Wameondokana na hizo pepo, hawapigi wake tena.
God is able.
Bwana Yesu anaweza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will fix it for you.
Bwana atakutendea, atakutengenezea.
Hold on, my sister.
Kadada yangu, kaka yangu, vumilia.
Hold on, my brother. Amen. You trying to do all you can to reconcile.
Unajitahidi kufanya kila unachoweza kuleta amani.
You trying to keep your marriage together.
Haleluya.
But she's steady walking in her own way.
Lakini unaona mke wako anazidi kwenda ovyo tu.
She's steady doing what she wants to do.
Mwanamke anafanya anachotaka, hakunyenyekea, kuheshimu, asikii unachotaka kusema.
She's not being submissive, or she don't want to hear what you have to say. And everything that you do is wrong.
Kila anachokifanya ni kibaya,
Everything you do is a failure.
kila anachokifanya ni cha kushindwa.
You can't do anything right.
Huwezi kufanya chochote kizuri.
I'm leaving you.
Naondoka, nitakuacha, anakutishia hivyo na anakuacha kweli.
And she leaves you. And you praying and hoping that she's safe.
Unaomba, unategemea yuko salama, unategemea atarudi,
And you praying and hoping that she come home. But she had made in her mind she won't be back.
lakini ameshaamua harudi.
Oh, mercy, Jesus.
Bwana Yesu aturehemu.
The Lord will fix it for you.
Bwana atakutengenezea
In your loneliness, in your sadness, don't give up on God.
katika upweke wako, katika huzuni yako. Usimkatie tamaa Bwana.
Amen.
Amen.
And he won't give up on you.
Na yeye hatakukatia tamaa.
He's faithful.
Ni mwaminifu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Sanctify the Lord in your hearts and be ready to give an answer to every man to the reason of the hope that's in you. Amen.
Amen.
With meekness and fear. That's read 15, please.
Amen. 15. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Having a good conscience, having a good mind, 16.
16.
That when they speak evil of you as evildoers, that they be ashamed of them that accuse you, hallelujah, falsely accuse you of your good conversation in the Lord.
Yaani nanyi muwe na dhamira njema katika neno lile mnalosingiziwa, watahayarishwe.
You doing good. It's family members talking about you like a dog.
Kuna ndugu zako wanakuongelea vibaya,
They siding with the husband beating you up.
wanaungana na yule mume anayekutesa,
It's something that she doing wrong.
au kitu ambacho lazima kuna kitu anakosea, ndio maana unapigwa.
Well, he told me this and he told me that, and I believe that she messing her marriage up.
Yaani wanaamini kwamba wewe una makosa.
Busybodies in other men's matters
Watu wanaoingilia mambo asiyoyaelewa,
that will speak evil of your good,
wakiongea mabaya juu ya mema unayoyafanya, wakiwa watenda maovu,
being evildoers. Amen. That they will be ashamed of your good conversation in the Lord.
wataaibika. 16 anasema, let me read 16 properly, I read half of it. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Out of all the trouble that you're going through, you still blessing and serving the Lord with your whole heart.
Katika matatizo na mateso yote unayopitia, bado endelea kumtegemea Bwana, kumsifu Bwana, kumpa utukufu.
You still praising God and giving God glory. Hallelujah.
Haleluya.
You have the victory.
Nyenyekea mbele za Bwana. Wewe ndio mshindi, utashinda, unapata kwenda kupata taji la uzima.
Amen. Just wait on the Lord and be of good courage,
Usiwakasirikie wala usiwabebee makwazo. Kuwa na moyo mkuu na ujasiri, atakupa nguvu moyo wako.
and he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana, nasema.
David, when they took his wife, took his children, took his provisions, took his men's wives and so forth, they wanted to kill him.
Daudi waliponyang'anya familia na mali zao zote na watoto, wale askari wenzio walitaka kumuua.
The Bible said that he encouraged himself in the Lord.
Biblia inasema alijipa moyo katika Bwana.
When you're having trouble in your marriage and it seems like there's no light,
Unakuwa kwenye matatizo na ndoa yako, unaona kana hakuna mwangaza kabisa,
you have to be encouraged.
inabidi uwe na moyo.
You have to encourage yourself in the Lord.
Jipe moyo katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Ukiwa na mazungumzo na Yesu yanafanya mambo yatakuwa sawa.
And just what? By you keeping Jesus first,
Kwa Mungu mweka Yesu kwanza,
they'll be ashamed of your good conversation in the Lord.
wataaibika katika maneno yako mema katika Bwana.
They know that God is still working for you.
Wanajua Mungu bado anakupigania.
Amen.
Amen.
And they got but a short time before God ended up beating them.
Wana muda mfupi sana kabla Bwana hajaanza kuwatandika.
For the word of God say that the Lord shall laugh at them,
Neno la Mungu linasema, Bwana linasema Zaburi 30 inasema Bwana atawacheka, atawadhihaki, anaona siku yao inakuja.
for he seeth that their day is coming. Oh, hallelujah.
Haleluya.
It's going to be a day of reckoning.
Siku yao ya hukumu inakuja.
It's going to be a day that God going to chop them.
Kuna siku Bwana atawachapa, atawatandika.
It's going to be a day that God said that he said some going to be beat with few stripes and some with many stripes.
Kuna wengine, neno la Mungu linasema wengine watachapwa na mijeredi michache, wengine mingi.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ephesians 5:21.
Waefeso 5:21.
I want you to interpret what I'm saying.
Amina.
Ephesians 5:21. It says, submit yourselves one to another in the fear of God.
5:21. Bali mnyenyekeane nyinyi wenyewe kwa wenyewe katika hofu ya Mungu.
Wives, submit yourself to your own husband as unto the Lord.
Wake mnyenyekee chini ya waume zenu katika hofu ya Bwana.
As you submit yourself to the Lord, submit yourself to your husband.
Jinsi unavyomnyenyekea Bwana, nyenyekea hivyo kwa mume wako.
Verse 23, husbands, hallelujah, is the head of the wife, and Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Jinsi mwanaume ni kichwa cha mwanamke, jinsi ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa na ndiyo mkombozi wa mwili.
Therefore, as the church is subject unto Christ, let every wife be, hallelujah, to their own husband in everything.
Ndio amesema jinsi kanisa lilivyonyenyekea chini ya Kristo, vivyo hivyo wake wanyenyekee kwa waume zao katika yote.
Husbands, husbands,
Waume,
Love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it.
Pende wake zenu jinsi ambavyo Kristo ameipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake,
Hallelujah. That it may be sanctified and clean
aweze kuweka utakaso, kuiweka wakfu na kuitakasa,
with the washing of the water by the word.
kusafisha maji kwa neno,
Amen. That he may present it a glorious church,
aweze kuiwakilisha kama kanisa lenye utukufu lisilokuwa na mawaa wala kasoro yoyote.
not having spot or wrinkle. Amen. A perfect relationship for your marriage.
Uhusiano uliokamilika unaopendeza wa ndoa,
That when Jesus comes, that you be heirs unto the kingdom.
ili Yesu akirudi nyie mkawe warithi katika ufalme wa mbinguni.
Not separately, but together.
Sio pembe kila mmoja na mwingine, hapana, pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
But that it should be holy and without blemish.
Takatifu bila mawaa.
Amen. That's how it should be in your marriage.
Amen.
That's how it should be in your lives.
Ndivyo inapaswa iwe katika ndoa yako na katika maisha yenu.
Amen.
Amen.
And hallelujah. So men ought to love their wives as their own bodies.
Ndivyo ambavyo wake waume wanapaswa kuipenda wake zao kama miili yao wenyewe.
He that loveth his wife, love himself.
Anayempenda mke wake anajipenda mwenyewe.
Like I said earlier, you can't, hallelujah, for them that, for no man ever hated his own flesh, but nourished it, cherished it. You took care of yourself
Hakuna mwanadamu au mwanaume yeyote anayechukia mwili wake, bali anaulisha, anautunza, kama ambavyo Bwana alitunza kanisa.
as the Lord took care of the church. Amen. Man, take the time.
Amen.
Well, some good men, when they had the provisions, they wash every day.
Wanaume wema
They clean themselves. They dress good.
wanajisafisha, wanakuwa wasafi, wanavaa nguo safi, wanachana nywele.
Some even wear cologne. They comb and brush their hair. Huh?
Amen.
Hey, if you could do that for your job, you could do that for your woman.
Kama unafanya hivyo kwa ajili kwenda kazini, unapotoka huko nje, hakikisha na mke wako naye yuko hivyo.
Amen.
Amen.
Like I said, treat her as a weaker vessel, but show some love.
Yaani mchukulie kama chombo chenye udhaifu, muoneshe upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Being members of one body and one flesh in Christ, being members of one body, hallelujah, together with your wife.
Sisi ni wa viungo vya mwili wa Kristo, mwili wake na mifupa yake. Na wewe vivyo hivyo kwa mke wako.
Amen.
Amen.
So number 33, nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Read that.
Kila mmoja wenu, haleluya, hasa tasoma Waefeso 5:33. Inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And where I was telling you about the woman, sexual lust, and how the woman entice the men and so forth, you can go to Proverbs
Nilipokuwa nazungumzia jinsi ambavyo mwanamke mbaya anamshawishi mwanaume kwenye dhambi ya ngono,
verses 5. I mean, I'm sorry, chapter 5 through verse 1 through verse 20 through 35.
nenda Mithali 1 mstari wa kwanza mpaka 23 na Mithali 6.
I'm sorry. Let me say that again.
Haleluya. Ngoja nirudie tena.
Let me say that again. The verses is Proverbs, 5th chapter, hallelujah, verse 1 through verse 23.
Nenda kwenye andiko Mithali 5 mstari wa kwanza mpaka 23.
Amen.
Amen.
Where I gave the example about the woman enticing the man to come to bed with her, with a strange woman, and how she would ravish him and how he would come and how they would commit sin.
Nilitoa andiko lile kuhusu mwanamke mbaya anayemshawishi mwanamume aende kwenye dhambi.
His own iniquity shall take, hallelujah, shall take the wicked himself, and he shall be holden unto the cords of sin.
Yaani mtu wa hivyo dhambi yake itampeleka kuzimu.
He shall die without instruction,
Atakufa bila maelezo yanayoeleweka.
and in the greatness of his folly he shall go astray.
Katika wingi wa uovu wake ataangamia.
Amen.
Amen.
Getting hooked up with a strange woman.
Kukamatika na mwanamke wa mtaani.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And here in Proverbs 6 and 24.
Ukienda Mithali 6:24.
Proverbs 6, hallelujah, verse 24 through 35.
6:24 mpaka 35 inazungumzia tena huyo mwanamke mwovu.
Amen.
And it give an illustration of another strange woman a man getting hooked up with.
Inaelezea maovu na matatizo ya mwanamke kukutana na wanawake wasiofaa wa mtaani, wazinzi, waasherati.
Amen. And in the process of doing that, amen, that he falls into a trap that destroys his own soul.
Katika kufanya hivyo, anaingia katika mtego ambao unaangamiza nafsi yake milele.
For verse 32, 6 and 32 say, but whoso committeth adultery with a woman lack understanding.
32 inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
He that doeth destroy his own soul.
Amen.
A wound and a dishonor shall he get, and his reproach shall not be wiped away.
Hapa inasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
34. For jealousy is the rage of a man. Hallelujah. Therefore he will not spare in the day of vengeance.
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
So many men have came home and found their wives cheating.
Wanaotembea na wake za watu. Kuna mtu amekuta mke wake amefanya mambo maovu na mwanamume mwingine.
And they took the law into their own hands.
Wengine wanaamua kuchukua sheria mikononi mwao.
There were some testimonies where the police came in,
Ole wetu. Kuna wakati mwingine polisi walikuja.
but it was some testimonies where the police didn't come in and they neither one of the perpetrators lived.
Unaona, kuna ambao polisi hawakuweza kufika na hao wanaohusika wote hawakuna aliyeishi.
Talking about the rage of a jealous man.
Hasira ya mwanaume mwenye wivu, utaishia kufungwa tu jela.
He will not regret any ransom, neither will he rest content, though he giveth many gifts.
Achana nayo.
Amen.
Haleluya.
So that man, the man, you know, he's not going to rest until he get his vengeance. And when he do, that's the only time that he going to feel any relief.
Unaona, hata kubali ukombozi wao wote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.
Remember, let us not render evil for evil.
Kumbuka, tusilipe mabaya kwa mabaya.
Amen. But let us love.
Bado utakuwa umepotea katika njia ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. For James, hallelujah, James 1 and 2.
Yakobo 1:2.
Hallelujah, to that oppressed brother in the marriage, to that oppressed wife in the marriage.
Kwa yule ndugu au yule mke ambaye mwanamama au yule baba anayeteseka katika ndoa.
I want you to read, hallelujah, verse 2, 1 and 2 through verse 5, please.
Yakobo 1:2-5.
Reading first chapter, James 2 through verse 4.
Tunasoma Yakobo
I'd like you to read those, please.
1:2-4. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amen. Hallelujah. Verse 2. My brethren, count it all joy when you fall into divers temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work. Amen. Yeah, and even I believe in 1, it says, read verse 1.
Amen. Mstari wa kwanza unasema, Yakobo mtumwa wa Mungu wa Bwana, James 1,
1 and 1.
Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika salamu.
I believe it's when trials and tribulation come, be able to leap for joy.
Oh. Mstari wa pili. That's 2.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen. But to leap, to be able to count it all joy.
Kwamba hesabuni kuwa ni furaha tu mkianguka katika majaribu mbalimbali.
Amen. When these trials come.
Majaribu yanapokuja furahini.
Amen.
Mstari wa pili ndio tunaambiwa.
It's hard to do that when you're being mistreated.
Ni vigumu kufanya hivyo kama unateswa, kama utendewi haki.
It's hard to do that when your mind is troubled, with a whole lot of mental abuse.
Kama akili yako haina amani, mateso, matusi mbalimbali, ni ngumu.
But I want to let you know, my sister, I want to let you know, my brother,
Lakini naomba nikwambie dada yangu na kaka yangu, ndugu yangu, furaha ya Bwana iwe ndiyo nguvu yako.
that the joy of the Lord is your strength. And hallelujah, if you could first find a place of worship in God.
Ukipata sehemu ya kumukaa unamwabudu Mungu muda wote, muda mwingi, unakuwa mbele za Bwana katika maombi, ukiendelea kumbariki Bwana na unamuomba, unaomba, tunza roho yako, unaomba katika roho, unatembea katika roho.
Oh, hallelujah, the labor for the Lord. Minister unto the Lord. Singing in the Spirit, praying in the Spirit, walking in the Spirit. Hallelujah.
Haleluya!
And rebuking that spirit of disobedience that will come against you.
Ishi katika neno, ukikemea hayo mapepo yanayokuleta mateso kupitia mume wako.
See, a lot of times we don't call the devil out.
Mara nyingi hatumuiti, hatutaji shetani kwa wazi,
We don't have control of the situation because we don't command that devil to leave.
yaani hatuombi maombi ya kuamuru yale mapepo yakatoka.
You have authority to over that spirit in your home.
Una mamlaka juu ya yale mapepo yanayotesa ndoa yako,
But if you lack, hallelujah, the discipline, if you lack the power to do it, if you don't want to use the power that God give you to get rid of them,
lakini hauna nguvu na mamlaka ya kutamka. Hutaki kutumia mamlaka Mungu aliyokupatia kuyakemea akatoka.
nothing from nothing leave nothing.
Ukianza bila kitu utaishia bila kitu.
You got to command that devil to leave.
Inabidi amrisha mapepo yatoke kwa jina la Yesu. Yape shida, yamwache mume wako,
To leave your husband. You have to rebuke that spirit.
kemea hiyo pepo.
But if you're afraid and you letting the fear of a hand slap deter you from speaking the word of God,
Lakini kama unaogopa kipigo, kunyime kusema neno la Mungu,
you may be in that state for a long time.
utakuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu sana.
And your real test is when you command that devil to leave.
Na mtihani wako hasa halisia utakapoamrisha hilo pepo litoke,
When you pull the authority of the Holy Ghost on them demons to leave in the name of Jesus.
ukitumia mamlaka ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, mapepo haya yakatoka.
God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind.
Mungu hajatupa roho ya hofu, bali ya nguvu na upendo na akili iliyo timamu.
Amen.
Amen.
I want you to read, hallelujah, verse 6, 7, and 8, please.
6, 7 na 8. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This is what happened when you don't walk in faith.
Hiki ndio kinachotokea kama utembei katika imani,
If you don't command those demons to leave.
kama waamrishi mapepo haya yakatoka katika jina la Yesu.
Verse 6, but let him act in faith. Hallelujah. Nothing wavering.
Asiye sita sita.
For he that wavereth is like the wave of the sea that is driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Haleluya.
A double-minded man is unstable in all his ways. You can't be wishy-washy concerning sin.
Huwezi kuwa unayumba yumba kuhusiana na dhambi.
You can't be wishy-washy concerning the works of the devil.
Huwezi kunyamazia kazi za shetani.
And you can't be wishy-washy where you are in Christ as being a child of God.
Huwezi kuwa una sita sita ukiwa ndani ya Kristo kama mtoto wa Mungu.
Amen. You got to come with some holy boldness.
Amen. Inabidi uwe na ujasiri wa utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah. Turning your Bibles to Romans. Hallelujah. First Romans, the 25th verse. It's talking about, hallelujah, how people in a relationship, in a marital relationship, or how people in general, hallelujah, in their thoughts and how they rebel against God
Tuelekee Warumi 1:25. Katika mawazo yao wanaokuwa wanamkosea Mungu.
to fit their purpose in life,
Wanamkiuka Mungu wakitimiza haja za miili yao.
change the truth of God into a lie,
Kubadilisha ukweli wa Mungu kuwa uongo.
to worship the devil instead of worshiping God.
Kumwabudu shetani badala ya kumwabudu Mungu.
26.
26.
Hallelujah. For this cause God gave them up unto vile affections. Hallelujah. For even their women did change the natural use into that which is against nature. I want you to read 26 only.
26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Women changing the natural use of their body, going against nature.
Wanawake wakaacha matumizi ya asili ya miili yao, wakaenda kinyume na asili.
Amen.
Amen.
This is where this homosexuality is coming in.
Unaona wanaume 27 inaonyesha jinsi ambavyo mambo ya jinsia, dhambi za jinsia zilivyoanza.
Women with women. Read 27, please.
Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanawake. 27 inasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Hallelujah. Verse 27.
Haleluya.
Likewise, also the men. The men are doing the same thing, leaving the natural use of the woman. Amen.
Wanaume wanafanya hivyo hivyo, wakiacha matumizi ya asili ya mwanamke.
Burn in their lust. This, they said, well, I got a right. I was born this way. I was born as a woman. That's a lie from the pit.
Yaani uongo wa kutoka kuzimu, wanakuambia nimezaliwa hivi, nina haki.
You're going to say that God said he made male and female.
Mungu amesema ameumba mwanaume na mwanamke.
Amen.
Amen.
You're going to say that God is a lie because you look like a man on the outside, but you feel like a woman on the inside. That's your own lust.
Haleluya. Mtu anasema mimi nimeumbwa mwanaume lakini naonekana mwanaume kwa nje, lakini mimi ndani ni mwanamke.
I believe God.
Hiyo ni tamaa yako ya mwili mwenyewe.
The scriptures say, hallelujah, here, likewise also the men leaving the natural use of the woman, of intimacy,
Na muamini Mungu. 27 inasema wanaume wakiacha matumizi ya asili ya mwanamke katika tendo la ndoa,
burn in their lust one towards another, men with men, working that which is unseemly, and receiving unto them the recompense, the reward, hallelujah, of their error which was met. You're going to go to hell.
wakiungua, wakiwaka katika tamaa wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume, wakitenda kile ambacho hakistahili, wakipokea adhabu ya makosa yao.
You say you bashing us.
Wengine wanasema oh, mnatutenga, mnatubagua, mnaongea kinyume dhidi yetu, mnatutenga.
You speaking against us. You discriminating against us. The word of God is true.
Neno la Mungu ni kweli.
Let every man be a liar.
Hata wanadamu tukawe waongo, asiyesema neno la Mungu.
Are you reading the same thing I'm reading?
Kama unasoma ninachokisoma
Likewise, just like the women leaving the natural use, the man leaving the natural use of the woman, burning in his own lust towards one another, men with men, working that which is unseemly,
hapa, imesema mstari wa 27, wanaume wakitenda yasiyopasa.
doing something ungodly. Amen.
Amen.
Let God be true.
Wacha Mungu aendelee kutuambia ukweli.
I'm not bashing you. I'm warning you.
Mimi sikubagui, ninakuonya, sitaki uende jehanamu, sitaki uangamie milele.
I don't want to see you go to hell. I don't want to see you be lost. Because God said it's an abomination.
Bwana ameshasema ni machukizo, ni upotevu, ni machukizo mbele zake.
Oh, praise God. Hallelujah. Number 28.
Haleluya. 28.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobated mind. God give you up. God will give you over to a reprobated mind to do those things which are not convenient. God will let you do it.
Naka Mungu atakuacha tu kama uking'ang'ania katika dhambi hiyo, na kama walivyoyakataa kuwa Mungu katika fahamu zao, kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
You don't want to keep God's word.
Hutaki kutunza neno la Mungu, hutaki kufanya vitu kwa njia za Bwana,
You don't want to do things God's way. You want to do things in a unnatural way.
unataka kufanya mambo kinyume na asili,
You're going to be disobedient to God.
unakataa kutii Mungu.
God will give you up to a reprobate mind to do what you're going to do.
Mungu atakuacha ufanye kile ambacho unaona ufanye.
And in doing so, when God give you up, hey,
Na kufanya hivyo
the worst word in the vocabulary is lost.
katika neno baya kuliko yote ni kupotea.
And when you reprobate, you ain't listening to nobody.
Ukishakuwa umepotea, husikilizi mtu yoyote, upokei chochote kile cha uzima.
You're not receiving anything. And you will die in your sin.
Yaani umeamua kufa katika dhambi yako wewe mwenyewe.
Amen. Being filled with unrighteousness. This will happen when you're reprobate concerning the faith. When you're reprobate, you have a reprobate mind.
Yaani mtu aliyepotea fahamu yake, haya ndio yanayomtokea.
Read 29, please, and 30.
Mstari wa 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
Read 31 and 32, please.
31-32, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
In this passage of scripture, God will give you up.
Katika andiko hili Bwana atakuacha,
God will give you over to a reprobated mind.
uwe na akili iliyopotea,
And the things that when he give you up and give you over to do those things that you find convenient to do, that you say that is right to do, hallelujah, you have all unrighteousness of fornication,
na akishakuachia kufanya hayo ambayo unaona ni anastahili kufanya, unasema ni sawa, kwamba yote mambo ya uzinzi hayo, uovu, haleluya,
wickedness, covetousness, murder, debate, hallelujah, hallelujah, haters of God, you're proud, amen.
wanaochukia Mungu, yani una kiburi, majivuno, kila kiovu,
Every evil thing that you can think of, it comes up in you.
wanaotunga mabaya yote atakujilia wewe.
Even disobedient to parents is part of it.
Hata wamesema hapo wasiotii wazazi wao, yani dhambi zote zitarundikiwa.
Amen.
Ni mlango wa dhambi zingine, ni mlango mbaya sana.
The person said, well, I'm this way and I'm going to live my life the way I want to live it. And my mother and my father, they don't like it. I just won't be with them.
Unakuta wanaongeaga hivyo, wanasema mimi nitaishi hivi ndio ninavyotaka, baba yangu na mama yangu, shauri zao.
Disobedient to parents without understanding.
Bila kuwa ufahamu umepotea.
They don't keep their word, truth breakers, unnatural affection.
Amina.
Without natural affection.
Hawana upendo wa kweli.
The wicked imagination that are, and things that are done sexual is it falls in the category of without natural affection.
Yaani matendo machafu wanayoyafanya yako kwenye hili kundi la kusema hawana upendo wa kweli wa asilia.
Unmerciful, no mercy involved.
Hawana rehema yoyote.
They don't care what you think or how you feel about it. It's my life. I do what I want.
Hawajali mtu unawaza nini, wala neno la Mungu, wala wanawachafua wengine au wanaowapoteza wengine.
32, who knowing the judgment of God that they which commit such things are worthy of death.
Wakutokujua, wanakutambua kwamba wanaotenda hayo wanastahili mauti, lakini hawajali.
Not only do the same, but have pleasure in them that do them. It's people that agree with this sin, agree with this form of lifestyle, and God said he going to hold them accountable too.
Yaani hao wanaokubaliana na hayo mabovu, Bwana amesema nao atawahukumu. Amen.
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 And who knowing the judgment of God, they know the word of God.
Wanajua neno la Mungu.
It's a lot of people hide the word of God and know the word of God, and they hide it in truth. They know they resist the word of God. They know the word of God, but they just won't do it.
Wanajua neno la Mungu lakini hawataki kulitenda.
Amen.
Amen.
Who knowing the judgment of God, that they that commit such things are worthy of death.
Haleluya. Wanajua kabisa kwamba watendayo hayo wanastahili mauti, lakini wanaendelea kuyatenda.
Well, who is he putting a death sentence on?
Wanasema tunawapa eti nani anamhukumu mauti huyo?
Well, who are you talking about going to die? God is good to everybody.
Mungu ni mwema kwa kila mmoja.
There's no hell.
Hakuna jehanamu, wanabishaga hivyo.
God is going, everybody that loved Jesus and received Jesus is going to heaven.
Yoyote yule aliyempokea Yesu anaenda mbinguni.
That's a lie too.
Huo ni uongo mwingine pia.
He said, why call me Lord, Lord, and do not what I say?
Ameshasema mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi ninachowaambia.
Lord, did not cast out demons?
Mtu anamuuliza sikutoa mapepo, sikutoa kwenye kanisa.
Didn't I give to your church? He said, depart from me, you work of iniquity.
Anasema muondoke kwangu.
I know you not.
Haleluya, si watambui.
Amen.
Amen.
Everybody that say, Lord, Lord, will not enter into the kingdom of God. That's the word of God.
Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni.
Why? What are you talking about? I'm going to die. I'm worthy of death. For the wages of sin is death.
Anayesema tunahukumu mauti ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Neno la Mungu limeshasema.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Rehema ya Mungu ni katika Kristo Yesu, uzima wa milele.
And this men being with men and women being with women
Wanawake kuwa na wanaume kuwa na wanawake na wanaume kuwa na wanaume, wanawake kuwa na wanawake
is sin. It's an abomination before God.
ni dhambi na ni machukizo mbele za Bwana.
Six things that God hate. 7 things, 7 sins are an abomination.
Vitu sita Bwana anavichukia, dhambi saba ambazo ni machukizo mbele zake.
And just what? Every sin that I just read prior to this 32nd verse, hallelujah, is more than 7 sins.
Dhambi nilizozisoma hapa Katika Warumi kabla mstari wa 33 ni zaidi ya dhambi 7.
which qualify as an abomination.
Zote zinastahili kama ni machukizo mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Thank you Lord.
Hallelujah. We're going to conclude our lesson soon.
Tutamalizia somo letu hivi karibu.